Hapa ni katika ukumbi wa Lewis Kalinjuna manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga, na chachu ya uwepo wa mkusanyiko huu imeelezwa kwamba ni kutokana na uwepo wa rasilimali mbalimbali na mkoa kuwa miongoni mwa mikoa ya kimkakati nchini. Hizi ni miongoni mwa sababu zilizowavutia wanafunzi na wakufunzi wa chuo cha kijeshi cha ukamanda na unadhimu Duluti Arusha kufanya ziara ya mafunzo ya ndani, yani domestic study visit, mkoani Shinyanga. Kanali Hamis Shaban Ngoi ambaye ni mkuu wa msafara huo kutoka katika chuo hicho kinachotoa mafunzo kwa maafisa wakuu wa jeshi kwa ngazi ya meja na luteni kanali kutoka mataifa mbalimbali amebainisha hayo leo Oktoba 9 akiwa katika ukumbi wa mikutano wa Lewis Kalinjuna manispaa ya Shinyanga na kufafanua kuhusiana na mataifa wanayotoka wanafunzi waliofanya ziara hiyo.
Labda ningesema tu kwamba tumechagua kuja Shinyanga kwa sababu tumeona mkoa huu umekaa kimkakati na unazo rasilimali za kutosha. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia rasilimali zilizopo katika mkoa wa Shinyanga ni kwa namna gani zinatumika ili kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa ujumla. Lakini wakati wa kuzifanyia kazi hizi rasilimali, pia tunaona ni namna gani ambavyo kuna mkakati uliopo wa kuhakikisha kuwa amani na usalama pia inakuwepo ili kuwezesha shughuli zote za maendeleo ya kijamii na kiuchumi zinafanyika kama ambavyo ilivyopangwa. Tunataka kuona jinsi wanavyofanya kazi kwa pamoja ili kujiletea maendeleo, lakini pia namna ambavyo wamelenga kudumisha amani na usalama kwa ujumla. Huwa tunaandaa mandhari, yani theme, kwa ajili ya kufanya ni Integrated Socio-Economic Development for Sustainable Peace and Security. Kwa Kiswahili chake, japo si mtaalamu sana wa Kiswahili, lakini ni jinsi ya kujumuisha shughuli mbalimbali za maendeleo ya kijamii na kiuchumi ili kuleta amani na usalama endelevu. Pamoja na wanafunzi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, tuna wanafunzi kutoka nchini Burundi, kutoka Egypt, kutoka Ethiopia, Zambia, Rwanda, Eswatini, Msumbiji na Afrika Kusini.
Baadhi ya wanafunzi walioshiriki katika mafunzo hayo wameeleza kile walichojifunza kupitia ziara yao katika mkoa wa Shinyanga.
Lieutenant Colonel Maswana, basically from South Africa. I'm currently studying at the College of Staff College in Duluti. We are here currently to do a domestic study visit, and that study visit will culminate into a research. And we are looking into the theme socioeconomic development towards peace and security, how it contributes towards peace and security. And inside there, it was a presentation regarding the development of the municipality, how far they have gone with the development, how much they have done, how they are the community at large to fight or combat poverty.
Mi naitwa Meja Joseph Mrimi kutoka Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, ni mwanafunzi wa kozi ya ukamanda na unadhimu kundi la 38 kutoka Chuo cha Ukamanda na Unadhimu Duluti. Tumekuja hapa kwa ajili ya ziara ya kimasomo na tumekuja mkoa wa Shinyanga tukiwa na lengo la kujifunza jinsi ambavyo shughuli za kiuchumi na kijamii zinavyochangia kwenye ustawi wa usalama endelevu.
Kwa upande wake, naibu meya wa manispaa ya Shinyanga Zamda Shaban amesema wana matumaini kwamba wageni wao wametekeleza haja yao ya kufanya mafunzo ya ndani katika manispaa hiyo na kuwashukuru wageni wote ambao wamekuwa wakitembelea manispaa ya Shinyanga.
Na nafikiri tumetekeleza haja yao, yale ambayo walikuwa wamejipanga kuja kujifunza katika manispaa yetu. Unajua manispaa yetu ya Shinyanga inafanya vizuri na tumekuwa tukipokea wageni mbalimbali kuja kujifunza kwa sababu tunafanya vizuri, tunafanya kazi kama timu, tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiona namna halmashauri inavyokwenda, kila siku inakuwa siku hadi siku.
Kwa wanatamani kuja kujifunza kwamba sisi tumefanikiwaje, tunafanya nini na nini mpaka kupata mafanikio haya.
Chuo cha Ukamanda na Unadhimu Duluti Arusha ni taasisi ya mafunzo iliyo chini ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania chenye dhamana ya kufundisha maafisa wakuu wenye cheo cha meja na kuendelea wanaoandaliwa kuwa wakuu wa vitengo mbalimbali na makamanda katika utendaji kivita. Kutoka hapa katika ukumbi huu wa Lewis Kalinjuna, Manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga, mimi naitwa Ibrahim Rojala na sina la ziada. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na X, kote tunafahamika kama Jambo FM TZ, na uwe na wakati mwema.